Bwana, najua ya kwamba kila mkongwe, kila legend wa movie anasubiri sana kwa hamu kuangalia Matrix ya 4 ambayo ni Matrix Resurrection. Kama uliangalia Matrix ya kwanza, ukaangalia Matrix Reload, ukaja ukaangalia na Revolution, basi bila shaka utakuwa na wewe ni kama mimi, tunasubiri sana kwa hamu kuangalia Matrix ya 4 ambayo ni Matrix Resurrection. Na of course trailer zimeshaachiwa mbili, toka ya kwanza ikaachiwa ya pili. Ya pili imetoka haina hata muda mrefu toka imetoka, na mimi of course imetoka ya kwanza sikuongea kitu chochote, imetoka ya pili sasa nimeona nikae hapa kwa ajili ya kukuambia nini ambacho kipo katika Matrix Resurrection. Na vitu kama vinne vya kukuambia. Kwanza nitakwambia Matrix Resurrection itahusu nini, lakini pia nataka nikwambie nini ambacho nimekipenda kutoka kwenye movie so far na nini ambacho sijakipenda, and then kitu gani ambacho nina wasiwasi nacho sana katika movie hapa ya Matrix Resurrection. Of course kuna vitu nimeviona pale nina wasiwasi navyo sana katika hii movie, though ni vitu ambavyo wasiwasi wangu utaisha mpaka pale ambapo movie itakuwa imetoka. Na kitu ambacho nimekipenda ni movie ambayo inatoka chini ya HBO. Kwa hiyo siku ambayo itaachiwa, siku ya Christmas, of course wanaachia kwenye Christmas, eh? Siku ambayo itaachiwa moja kwa moja tutaipata kwa sababu ni chini ya HBO, wataistream. Na of course unajua movie ikiwa streamed maana ni kwamba siku hiyo hiyo mnaipata, mnapata uwezo wa kudownload and then mkaangalia vizuri kabisa. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tunasema movies in Swahili. Na karibu sana, hii ni review ya trailer 1 pamoja na 2 zote kwa pamoja, review ya Matrix Resurrection. Kwanza kabisa unatakiwa kuelewa Matrix Resurrection haitokuwa mwendelezo wa pale ambapo Revolution iliishia, kwa sababu hii movie inaitwa Matrix Resurrection. Resurrection maana yake, neno resurrection maana yake ni kama kufufua ama ufunuo ama kuamsha. Na ukiangalia jinsi ambavyo trailer ilivyo ya kwanza ya pili ni kama vile ukimwangalia Neo, ukimwangalia Trinity, wote ni baada ya kuwa wametoka katika Revolution walirudi katika maisha yao ya kawaida, wamesahau kila kitu. Kwa hiyo wanafufuliwa ama wanafunuliwa tena kwenda kurudi katika Matrix kwa ajili ya kuendelea na mission nyingine. Haitoendelea pale ambapo tuliishia katika Revolution. Hii ni movie ambayo itakuwa na kisa kingine kabisa cha Matrix. Kwa hiyo wale watu ambao walitoka katika Revolution, ambao walirudi katika maisha ya kawaida, wanafufuliwa tena kwa ajili ya kurudi. Hiko ni kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi ambacho unatakiwa kuelewa. Nimekwambia nitakwambia kitu ambacho nimekipenda. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ambacho nimekipenda, nimependa kuona kuna character mule ndani ambazo nimezipenda. Nimemwona mtu kama Priyanka Chopra yupo amecheza kama Sati, kitu ambacho nimekipenda. Lakini pia yupo Jada Pinkett Smith, yupo pia mule ndani amecheza kama Niobe, nimependa sana. Na kitu kingine kikubwa ambacho nimekipenda sana, nimependa kuona umemrudisha Carrie-Anne Moss kucheza nafasi yake kama Trinity. Ni kitu ambacho kwangu nimekipenda sana, kwa sababu ukiangalia katika list ya movie ambazo amecheza Carrie-Anne Moss, movie yake ya mwisho amecheza mwaka 2017. Maana yake ni kwamba alikuwa na gap kubwa sana, alipotea kabisa katika game. Nimependa. Of course alikuwa na series ambayo ya mwaka 2020, ila katika film ni mwaka 2017 ambapo alipotea kwa muda mrefu sana. Umri ndio umeenda, lakini nimefurahi sana kuona Lana Wachowski amemrudisha humu ndani kuchukua nafasi yake ya Trinity. Nimependa sana. Hiki ni kitu kikubwa sana kuona wamempa hii nafasi. Nadhani baada ya hapa atapata nafasi ya kuendelea kupata role nyingine kubwa katika filamu zingine, kwa sababu dada yetu alipotea katika game. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda. Na kingine ambacho nimependa, ukiangalia jinsi ambavyo trailer ilivyo, ina action nzuri sana. Of course ukiangalia cuts, ukiangalia zile stunt, na ukimwangalia mtu kama Neo, inaonekana Neo kuna uwezo mkubwa sana ambao anao ukilinganisha na movie zingine za Matrix. Ukiangalia katika kati ya trailer, kuna sehemu anapigana na Jonathan Groff, ana uwezo fulani wa power ambazo power za ajabu, yani akitoa hivi kama anakupush na nguvu fulani hivi, kitu ambacho nimekipenda. Of course tutaona vitu vingi sana, uwezo ambao yuko nao Neo inawezekana ni mkubwa kuliko ambao tumeona katika movie zingine za Matrix. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda. Though kuna kitu ambacho nimekiona, kuna sehemu ambapo Neo na Trinity wameshikana and then ikatokea kama mwanga ambao ni power fulani hivi. Inawezekana kwamba Neo na Trinity wanapokaa karibu wanakuwa na nguvu zaidi. Sijajua, lakini tusubiri pale ambapo movie itakuwa imetoka. Hivyo ndo vitu ambavyo nimevipenda mpaka sasa hivi ukilinganisha kutoka kwenye trailer. Na kitu ambacho mimi sijakipenda, cha kwanza kabisa, role ya actor Jonathan Groff sidhani kama inamsuit ama inasuit. Muonekano wake of course ni actor mzuri, anafanya poa, lakini sura yake sioni kama ina suit sana katika hii movie, yani role ambayo amepewa. Sijui, labda kwa sababu ni kwenye cut za trailer, tuangalie movie pale ambapo itatoka, labda atakuwa ni mzuri zaidi. Lakini kwangu ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye trailer ukiniambia kuhusu Jonathan Groff, of course kwangu mimi bado sijamkubali sana. Nimependa hizo role nyingine ambazo zimeongezwa, Priyanka, Jada, wengine wote ambao wameongezwa. Nimependa na huyu ambaye ni Morpheus wa sasa hivi ambaye ni Young Morpheus, of course, ambaye amecheza nafasi yake ya Morpheus before, ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo wamemleta mtu mwingine ambaye ni kijana. Nimekwambia nitakwambia pia kwamba nina wasiwasi gani. Of course bwana, ukiangalia movie za Matrix zote tatu ambazo zimeisha ni movie ambazo zilikuwa chini ya directors ambazo ni Wachowskis, au kuna Lily na Lana Wachowskis ambao wamefanya poa sana katika Matrix. Wazo lao lilikuwa zuri kabisa. Sasa kitu ambacho nina wasiwasi nacho, ukiangalia katika moja ya movie ya siku nyingi ambayo ni ngumu sana kipindi hiko ni Terminator, of course chini ya director James Cameron. Lakini ni James Cameron yeye alitengeneza movie mbili tu za Terminator. Tengeneza Terminator ya kwanza na ile Judgment Day. Baada pale madirector wengine wakapata nafasi ya kuchukua movie ya Terminator wakatengeneza. James Cameron ya kuhusika kabisa mpaka ambapo amekuja kutengeneza yeye mwenyewe hii Terminator ya mwisho ambayo imetoka juzi hapa. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu hii movie ndio ilikuwa ngumu, lakini bado ilikuwa inawapa watu nafasi ya kuweka mawazo yao. Ukiangalia movie kama Matrix zimetoka tatu, zote ni chini ya Lily na Lana Wachowski. Sasa kitu ambacho nina wasiwasi nacho, movie wazo lake kwanza ni gumu sana. Yaani ukiangalia concept, ni movie ambayo ina concept ngumu sana, na wameshindwa madirectors wengine kuingia hapa kati kufanya hiyo project na wao kutengeneza Matrix ya 4 kabla ya kina Lily, kwa sababu nadhani ni moja kati ya movie ambayo ni ngumu sana, inataka kupeleka concept ile ile ambayo director yupo nayo. Kitu ambacho nina wasiwasi nacho sasa, ukiangalia Matrix Resurrection ni movie ambayo imekuwa directed na Lana peke yake, sio Lily na Lana, yani ipo Lana Wachowski peke yake. Ndugu yake sijui yuko wapi. Sasa sidhani kama Lana atapeleka picha nzuri zaidi peke yake, sijui, ama ni vyema kama angekuwa na mtu mwingine, hata kama sipokuwa mwenzia angepata director mwingine ambaye angefanya kitu kwa pamoja. Amefanya peke yake, sijui.
I remember this.
Najua kitu kingine ambacho inawezekana ukawa unajiuliza kwa nini actor Keanu Reeves bado anaonekana na muonekano wa John Wick. Unatakiwa kuelewa kwamba bwana Keanu Reeves anashoot ndio Matrix, wakati anashoot bado alikuwa anashoot pia John Wick ya chapter 4. Sasa isingekuwa rahisi kukata nywele kurudi katika muonekano wake ambao mmemzoea kipindi kile. Ndio maana amempeleka hivi hivi ili kusave time, kwamba Matrix anatakiwa kwenda lakini pia John Wick inatakiwa kwenda at the same time. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana. Though pia ni kitu kingine kwenye marketing, kwa sababu kitu ambacho kinamfanya actor Keanu Reeves azidi kuwa juu ni movie ya John Wick, na of course muonekano wake ule ndio ambao unakupelekea wewe picha ya John Wick. Kwa hiyo ukimwona vile unamwona kama umeona John Wick. Mtu ambaye hafahamu Matrix atapenda kuangalia Matrix kwa sababu kamuona yule actor ambaye amempenda katika John Wick. Lakini mimi na wewe ambao ni ma legend tunajua kuhusu movie, sisi tunamwangalia Keanu Reeves, tuangalie ile character ya John Wick. Bana, asante sana. Hope mpaka hapo utakuwa umenielewa. Check na mimi kwenye Instagram /tz, Twitter /tz, usisahau underscore kwenye TikTok. Nipo pia natumia /tz kama vile kwenye Instagram. Chukua time yako, nenda kwenye YouTube pale andika Snash Tanzania ama Snashtz, mwana pekee ambaye anakuambia kuhusu filamu, kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hakikisha tayari umesubscribe, chukua time yako, share na wenzako. Bana, asante sana.